Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, meza kuu yote, natambua uwepo wa mwalimu wetu Kadhi wa Ilala, lakini pia uwepo wa ndugu yangu kipenzi pacha wangu Sheikh Abbas Ramadhani Abbas, Mola akupe umri na afya njema. Wazee wangu, uongozi mzima Masjidi Taqwa, bila kusahau ndugu yetu kipenzi ambaye kama kawaida yake huwa anapenda kujitenga nasi kwa kukaa, ndugu yangu Yusuf Toshi. Ingawa mheshimiwa mgeni rasmi uliniambia niende nikamchukue Toshi nije naye hapo, na mwenyewe ulikuwa unatamani ubadilishane mawazo kwa sababu nyote field yenu moja, lakini anakwambia umuie radhi kuja kukaa hapo kidogo kwa yeye ngumu, lakini mtakutana leo leo usiku katika mahali fulani. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhima kubwa ambayo nimepewa na uongozi wa Masjidi Taqwa, kuna watu ambao wamenizidi kwa umri, wamenizidi kwa ilmu, wamenizidi kwa kila kitu ambacho mwanadamu anacho, lakini wakaniteua mimi kijana wao. Sijui kwa sababu mimi naonekana nasema sana na nasema sana kwenye vyombo vya habari. Umeipokea risala yetu na umekuja hapa kwa niaba Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza rais wa Zanzibar. Na niseme kwamba kuna watu hawajui, lakini mimi ni mwanahabari na kwa taaluma yangu ya habari napaswa kujua mambo mengi. Najua jambo ambalo wengi hawajui, kwamba huu msikiti leo wewe ni mara ya pili kuhudhuria katika shughuli kubwa, na zote unawakilisha wakubwa. Mimi najua watu hawajui kama wewe ndio ulikuwa mgeni rasmi wa ufunguzi wa msikiti huu. Tumsalieni Mtume. Mheshimiwa, wewe ndio ulikuwa mgeni rasmi wa ufunguzi wa msikiti huu ukimwakilisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein, na leo upo ukimwakilisha Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais Othman Masoud Othman kwenye hadhara kubwa ambayo alituahidi hapa alipokuja kusali. Mimi nitumie nafasi hii kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika makamu haya mazito, ya Rabbi yakupandishe daraja kutoka hapo kwenda juu. Risala yetu ina mgawanyiko wa mambo. Umekuja kumwakilisha Mheshimiwa Makamu, nikuombe kwa niaba ya uongozi wa msikiti uibebe, umkabidhi Mheshimiwa Makamu. Na wewe by professional ni mjenzi, wewe ni engineer, uangalie namna gani ya kuinjinia yetu matakwa ambayo yapo hupo yaweze kufanikiwa. Mheshimiwa, una fadhila nyingi sana. Amali ya mwanzo ambayo mja yaumul qiyama anaenda kuulizwa kabla ya yote ni sala. Sala ndiyo yenye kutengeneza mambo. Kama hakuna sala, amali zote hazipo. Amali ya mwanzo kuhesabiwa yaumul qiyama inaanza kuangaliwa sala. Kwa hiyo ndugu zangu, sala tuipeni kipaumbele kwa sababu ndiyo amali inayobeba. Sala ni nguzo ya dini, imaduddin. Wewe una ujira wa kuja kufungua msikiti, wewe una ujira wa hadhara kwa niaba ya waliokutuma, lakini wewe utabeba tena ujira, Mheshimiwa Waziri, wa kutufanikishia lile zito ambalo tunataka watu wapate elimu ya kumjua Mola wao na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhima yangu Ni kukukaribisha, karibu uzungumze. Umeona namna walivyotulia, wana hamu kubwa kutaka kukusikiliza maneno yako, na nikwambie kwamba hawa kwa niaba yao walionitumamie wako tayari uzungumze hata kama alfajiri, utupe muda kuswali swala alfajiri. Ni kweli si kweli? Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Waziri, karibu.